Nazungumza kuhusu mahusiano. Kinazungumza makosa yanayosababisha kijana wa Kikristo asimpate mwenzi bora kutoka kwa Bwana. Makosa. Sasa usiandike hiyo. Mnataka tuongee makosa? Unataka kupatia? Namna gani utampata mwenzi bora? Tuzungumze. Si ndio? Namna gani ya kumpata mwenzi bora kutoka kwa Mungu aliye hai? Andika, wakati umeandika hiyo title, na sikilize niongee sentence moja. Kila mtu anaenda resi sasa kutafuta pesa. Na mimi mwenyewe naitamani niwe nayo nyingi. Nisilalamike si mafuta yamepanda, mimi naendesha mgari mkubwa dididididi. Yaani wazi. Jamaa yangu mmoja akaniambia, Gregory, ujue kuwa na mke wangu ameniuzi sana. Nikamwambia kafanyaje mzee baba? Akaniambia ameniuzi, ananiambia nimnunulie gari ambayo inatumia mafuta kidogo, sio habari ya IST. Ameniuzi sana, yani inabidi aniombe radhi. Mimi nataka awe na migari mikubwa. Ibuye mafuta, ibuye sio ile mafuta. Nataka kumnunulia lilenje, na ananiambia habari ya IST, sio mafuta yamepanda. Ameniuzi sana wife. Wakati mimi naitamani IST. Nikamwambia huyu jamaa naye kama anadharau, lakini Mwenyezi Mungu mrehemu. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Kwa acha tuongee namna ya kupata, ya kupatia. Lakini nasema unaweza ukawa unaenda race unatafuta pesa, utazipata. Rafiki yangu mmoja yeye analalia kitanda cha milioni 13, sijadisiwa, nimeona nimekigusa hivi. Nikaona labda kina maana gani, labda sikukilalia tu, lakini nimekigusa maana kitanda cha watu. Kaniingiza kwake, kwake, kwake kabisa. Nikaenda kaniambia, Gregory angalia. Nikamwambia, wallahi kuna watu jamani mnalala si mnasubiri kukuche, lakini hamna shida. Yesu ni Bwana. Kuna watu wanalala, kuna watu wanasubiri kukuche. Kuna watu wanakula, kuna watu wanakula wasife. Unisamehe. Hata kama wewe unakula, hata kama wewe unalala, na si tusubiri kukuche. Hata kama uwe na hela zote. Nashukuru Mungu, Mungu awabariki, ambariki na baba yangu Apostle Ndegi na mama na uongozi wote kutuleta kwenye atmosphere ya chuo chuo. Hata kama uwe na degree zote za dunia, ukikosea hapa hujawahi kupatia kwenye maisha. Nitaungana na Suleimani anayesema ni heri mimba yako ingeharibika, sio matusi, ni Biblia. Ni heri mimba iliyoharibika kuliko kukutana na kijana au mwana wa kike wa kiume aliyeingia kwenye mahusiano na kukosea. Leo narudia hii sentence kwa uchungu. Ni heri mimba yako ingeharibika, sio kufuru kwa Mungu ali hai. Ni heri mimba yako yani ingeharibika, mama angepata miscarriage. Ungesema kuna bahati mbaya mimba bwana iliharibika, huenda angekuwa dada yenu au kaka yenu, kuliko uko hai alafu umekosea. Nani anakuoa? Nani unaoana naye? Tutazungumza. Asante baba kutuletea vyuma vizuri kwenye mimi mwenyewe nimepata. Bishop ameongea nimepata. Najua nitachelewa, tunatamani ningekuwepo session zote niweze kubarikiwa. Kwa sababu mwisho wa siku sisi wote ni wanafunzi wa Yesu. The moment all the time we feel yourself as you have graduated in the spiritual things, unakaribia kaburi kufa. Will all of us be students until the end of time? Kwa mimi nimefika, diary yangu nimejaza almost a page. Ameanza na nauka a page. Naandika. Mimi ni mwanafunzi hata kama amepastor. Hizo ni mbwembwe tu, lakini mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Lakini namshukuru Mungu tu kunisaidia nipatie. Yaani kupatia. Hela makaratasi ya Sara lo tutapata hela.
Kupatia yule mwanamke wallahi. Yaani niko peponi wakati niko Morogoro. Uwe unaimba, nimeona wanangu hapa mbele wanaimba. Uwe unaimba, uwe the best vocal, the best vocalist of the world. Ukikosea hiyo best vocalist utalia. Kuna nyimbo utaimba mwenyewe utacheka. Kuna wakati nilikuwa sielewi, kulikuwa na yule jamaa anaitwa nani, sijui Ilima, sijui Ilima yule jamaa na sasa hivi namfeel, nampenda sana. Nani yule jamaa yule? Uko wapi Mungu wangu wewe? Anaitwa nani? Ilima eh? Eh? What is his good name? Nikumbusheni, sio kama anajidai star simjui. Jamaa wa Mbeya mnamjua kile mwimbo eh? Uko wapi baba? Mwanzoni kabla sijakutana na mimi alionikuta kwenye maisha mengine, lakini sio kwenye ndoa. Nikasema huyu jamaa anaimba nyimbo gani? Lakini nilikuwa napitia kwenye mambo mengine tu ya maisha, sio ya mapenzi, ya mahusiano. Yeye pia ananipa raha wallahi duniani, namshukuru Mungu. Sasa si nimepatiwa na Mungu kwa neema. We, yani ukipatia hapo lazima utune. We ukipatia hapo hapo lazima uimbe haleluya. Umeelewa bwana? Sasa nikawa nasema hivi nyimbo ina maana gani? Wakati napitia machungu yangu sasa. Ndugu zangu na rafiki zangu nawapigia simu amezima, mara simu unayopiga utakuwa ulikosea, wakati naijua namba ndio wenyewe. Mbona zinanijia hizo nyimbo hizo? Uko wapi Mungu? Kuna wakati na best vocal yako utajiona umelogwa. Hii ndio sauti yangu. Vyote mwisho wa siku, mwisho wa siku hela utapata nyingi. Ukikosea hela itakuwa, yani utasema hivi nimerogwa na nini? Utapata hamu. Kuna watu wanakimbia nyumba zao. Kuna watu kukiingia jioni hivyo sema, Mungu ya Rabbi, kwa nini giza? Narudi kwa nyang'au lile, narudi kwa shetani. Ili giza kwao ni mateso, wanatamani kungelikuwa hivi hivi milele. Usione mabaya yanazidi kuongezeka, ni sehemu za watu kurelax. Yule shetani atakuwa kalala, nikifika saa 6 kasorobo kalala shetani, na ingia nabadilisha viatu, najiegesha, saa 11 natoka tena liacha ile jini. Kuna vipawa. Sasa hivi tunapambana, tunawekeza kwako. Live impact, sio nini? Focus. Utafocus bwanangu, ukikosea mbona utafokasika? Hapo focus. Yaani hapa sasa hivi focus, unavyo focus. Ukikosea mbona utajua? Hivi nilifokasiwa au nilifokasika? Utajua ulifokasika. Hey. We ulize, waulize waliotangulia, waulize, si we uliza. Kwa hiyo kama kuna masomo nyeti hapa, andika notes. Jalo ni hili nena, sasa anza kunena hili hapa. Na tukifika hapa angalizo, hapa naweka angalizo, sianza kufundisha. Naweka angalizo. Ni kwenye eneo hili hatuhitaji hekima hapa. Naongea sana na mabinti, naongea na mabinti zangu. Mimi sio mtoto, namshukuru Mungu ali hai. Bwana katujalia watoto watatu. Ningekuwa kesho binti yangu aende shule kuja nayo sasa, naye mzee huyu katoka na kitoto chake hicho. Umeona hicho kichunchuda cha ukweli. Kumbe mtoto wangu binti wa kuzaa. My sweet, my sweet darling Dr. Gabriela, ningekuja naye hapa. Mrembo mkubwa, mkubwa kutoka naye hivi. Mzee anapenda vidogo vidogo yule. Lakini binti yangu, kwa namshukuru Mungu, mnamshukuru Mungu sio kwa sababu najua, mnamshukuru Mungu. Najua. Kwa hiyo nikiongea sasa hivi kuna enzi za utoto Bishop na baba yangu na mama, nilikuwa naweza kuongea rafu. Sasa hivi najua maana ya kuuma kwa moyo. Najua maana sio kuwa baba mshikaji na watoto, unajua na mtoto mkali, sio issue. Hivi akili yangu imekua kidogo. Najua maana ya kuwa baba. Najua maana ya binti kuingia ndani analia. Najua maana ya kijana anasema baba. Leo nilikuwa na kijana wangu mwingine sasa, baba, sitaki maisha, sitaki wokovu. Sitaki baba. Wa kanisani wao watoto wako wote wa kike wamenikataa, watoto wako wa kanisani. Kwa mimi naenda ninavyokuambia hivi na kesi, kwa sababu nilikuwa Dar es Salaam. Nimeingia jana kwa ajili ya heshima ya baba yangu Apostle Ndegi na kamati, nikasema narudi. Ile issue ni ya kitaifa na ya kimataifa, siwezi nikakosa wallahi, nakwambia nitatembea hata kwa mguu. Maana nimeenda nani pale Mbezi kwa Magufuli, watu kama umati namna hii, hii tu mara 10 si mara 30. Mabasi ya kusubiri, nikamwambia usinitanie shetani, unanijua unisikii mimi natembea hata kwa mguu. Nikosa ile ngoma kesho, wewe unaumwa, mimi natoboa. Nilikuwa naiota hii ngoma hii wewe. We!
Ananiambia kwa hiyo nafahamu maumivu ya mtoto wa kiume, kuumizwa, kusema vibaya, kutukanwa na wadada. Nafahamu maumivu ya mtoto wa kike anapotoa machozi, baba, baba hapana, kama mapenzi ndo haya sitaki tena. Nafahamu machozi ya mtoto wa kike. Kwako binti yangu uliyepo hapa, acha hekima. Hata kama umekutana naye una mwaka wa 17, yaani wewe sasa una zaidi ya PhD 3, maana masters si miaka 3. Wewe una bachelor miaka 4, hata kama umefanya engineering. Kuna wengine mko kwenye mahusiano ya kimedicine mna miaka 6 sasa. Mnafanya medicine hamjaoana na wala mchungaji hajui. Mna medicine ya mahusiano. Wengine mna miaka 9 medicine ilisha umefanya na masters. Wengine una miaka 12 una PhD 3. Kwa hata kama una PhD au uko kwenye mahusiano kwa miaka ya medicine miaka 6 na kuendelea. Kama ishivyo Roho Mtakatifu leo, binti yangu naongea na mabinti, maana wakaka wao si wazee wa kuangalia tu, umemuona yule. Wao nitakwambia tofauti ya mdada na mkaka. Mkaka anatumia akili sana hapa brain. Dada mama anatumia moyo, heart. Ndio maana sisi tunaweza ukawaza, umeweza kusikia mwanamume anachumbia leo, wamepigana kibuti, wiki ijayo katangaza uchumba. Mwanamke hawezi kufanya uchafu namna hiyo. Ukimuumiza leo anaweza kata miaka 3 anaomboleza msiba kuchomoe moyo. Wakaka mpo, mwanze kunipenda wanangu, mimi mnyamwezi kinyama. Yaani mkileta zenu wanangu, mimi mnyamwezi kinyama. Yaani mkiniletea zile za kutongoza mwenyewe ninge asige kwa Yesu ningekuwa na PhD hata 9 za kutongoza. Hamniwezi wanangu. Asante mwanangu mwenyewe. Mwanangu, kibingwa mwanangu. Hata 5 fresh tu mwanangu. Baba nilinde muda, unaona unilinde muda wangu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mwanangu tulia tulia hapa mwanangu. Hapa una mbabe mwenzako, mtoto wa Dar es Salaam, mtoto wa mjini, Mwananyamala, nimekaa Vingunguti, nimekaa mwanangu. Temeke ndio kwetu, usongee kuhusu Ilala. Usongee Sinza, usongee Kinyama, ndio kwetu. Usongee Ubungo, yani yote ile mwanangu. Yesu angechelewa kidogo ningehisi kama sio mganga, dalali au panyarodi. Pointi namba 1, tutapatiaje? Jamani muda umeisha. Utapatiaje? Muda umeisha. Naomba niongee pointi namba 1. Unataka kupatia? Hawa wadada nimewambia acha hekima. Leo hata kama kwenye PhD ni tukienda kuomba, maana lazima tuwangoe wasio sahihi. Mngoe! Mngoe, alafu unampigia simu kuna tabasamu. Baby, my former, my past baby, naomba tuachane kama ifuatavyo kwa jina la Yesu. Nimejielewa, nataka ni focus. Amen. Inawatesa nyinyi binti zangu, mimi sinawajua. Just imagine, just imagine, unaongea shetani, just imagine. Just imagine, unajua tumetoka mbali, unaelewa. Just imagine. Shetani ana just imagine. Just die. Shetani ana just die, just cry. Jamani, tunataka tupatie cha kwanza. Mme mwema, mke mwema, lazima atoke kwenye uwepo wa Mungu aliye hai. Apart from that tutatiana moyo tu, wewe unajua Bishop. Mme mwema, nataka tusiongei makosa, nataka tupatie, mnataka tupatie. Kanuni ya kwanza, hakikisha nazungumza mazingira, atmosphere. Jamani, wakulewalewa wanakutana kwenye kulewalewa. Ngoja niongee vizuri. Wahuni wanakutana kwenye vijiwe vya kiuni kule kwa wana na nini, mimi naelewa. Wachachi wanapatikana chachi chachi. Narudia tena, wana wa kitaa wanapatikana mtaa. Umeelewa eh? Sio wanawake wa kujiuza utawapata Magoti, sio wapi utawapata wana vitu vyao. Mke mwema, mke mwema anatoka kwenye uwepo nani kanisani. Kwa hiyo naongea pointi ya kwanza, kama unataka kupatia mme mwema, mke mwema, hakikisha pambana, piga, ua, garagaza, afe mchawi, asife mtu mzuri, afe mchawi. Hakikisha Jambo la kwanza, get connected to heaven. Nitaongea point eh? Mnataka maandiko? Mimi nataka niwe free, nijimwage. Wamenipeleka wazee, nimesoma matheolojia, nimekaa darasani. Acha ya theolojia ya secular yenyewe yako. Si unajua nilikuwa professor, nimefundisha vyuo vikuu zaidi ya miaka 10. Tuache hizo story, hayo matakataka. Nataka tuongee kimungu Mungu leo. Jamani, haleluya. Kwa cha kwanza ufahamu, niwape andiko la Sunday school kabisa, hili ndio kiboko yao hili. Yohana 4:24. Usiwape maandiko si akatoka Yabesi, hiyo utawavuruga. Unawapa ya Sunday school tu. Yohana 4:24. Au tuanze 23 eh? Yohana 4:23 24, lakini my focus point ni kwenye 24. Yohana, tuanze hivyo wenyewe. Kwani vijana wanataka basi wape nawapa maandiko ambayo hawajawahi kusomeka kwenye ulimwengu. Wanakuangalia tu. Yohana 4:24. Kuna mtu anaanza kubarikiwa? Kuna mtu anaanza kupona eh? Dozi ya moto, chekelea tu. Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye imewapasa. Sasa mchungaji, mbona unatuvuruga? Mungu cha kwanza nitaka uelewe, Mungu ni roho. Na afu sentence ya pili, ili usijivuruge mwenyewe. Sentence ya pili uweze kufaidi notes zako hata ukiwa unajisomea huko peke yako. Mwanzilishi wa ndoa au mahusiano ni Mungu. Kama mwanzilishi ni roho, hauwezi ukavipata hivyo vitu kimwili. Before relationship or marriage become physical or psychological, it has to be spiritual. Na hapo ndio watu wengi wamefeli. Ah, baby, unajua saikolojia zetu, unajua ni sanguine, melancholic, konkonkonkonkoniki. Acha, usilete saikolojia. Ndoa sio issue ya saikolojia, ndoa ni kiroho. Kwa cha kwanza ni kutengeneza mazingira, atmosphere ya kiroho. Kabla ya baby baby si physical. Sogea baby nikutachi, sije kuona. Yaani nakwambiaje, mapigo yanaenda na juu, yanarudi na juu. Na kidogo hapo umeme ukizima na wewe nazima na wewe. Acha hizo story. Kabla sijawa mbwembwe, it has to be spiritual. Mbona amina zimepungua? Kwa cha kwanza, kama ndoa ni kiroho, kama Mungu ni roho, kama muasisi ni roho, kwa hiyo ndoa lazima mazingira ya kiuwepo uwepo. Na nitakwambia ukianzia kwenye chanzo kabisa, Mungu anamtengeneza Adam kiuwepo uwepo. Mwanzo, usiandike, sura ya pili, anachukua anatengeneza, akamweka hapo mpaka mstari wa 18 wa 19, kuona Mungu ndio anaona. Mungu anaona hitaji, sio vema huyu mtu akae peke yake, sio wewe the way I feel like, you know, the way Mbingu is the spirit. Mbingu zinaamua sasa imetosha mwanangu. Kuna vitu vingi sana unajua huku nje ya mahusiano, nyinyi ambao sasa hivi mnadanganyana, mnakaa kwenye matamthilia kusadikika mengi mengi, mnawaza vitu ambavyo hata havipo kwenye ndoa. Hata kama mtavalishana pete chini ya mnazi, hiyo sio ndoa. Tulizeni uliopo kwenye ndoa. Ameshavisha pete unajua eh? Alafu tumekaa wote unajua mwaka miwili almost. Wewe ongea Kiingereza tu. Lakini sio ndoa. Ndoa ni kiroho. Hallelujah. Kwa hiyo nini nataka kusema hapa kwenye pointi yangu ya kwanza? Kama ndoa ni kiroho, pambana kadri unavyoweza. Cha kwanza, mtafute mwenye huyo kutoa wanawake na wanaume. Usimtafute mwanaume, mtafute anayewatoa wanaume. Ndio hapa nakuja kwenye andiko la Sunday School. Leo nakomesha maandiko ya Sunday School. Kitabu cha Ayubu 22:21. Mnafahamu hilo eh? Mtamjue sana. Leo ni Sunday School, wala sio wapi ya ajabu. Maana kuna wahubiri wanafikiri sifa kwa watu wa maandiko mpaka watu wanauliza, hii imo kwenye Biblia? Sasa unafikiri sifa, wewe tupe vya kawaida. Lakini shida ni power. Sikatuambia mzee Nanauka eh? Shida sio mbwe, shida ni power. Hata tungekuwa tunafundisha aina za mboga hapa, ungejaa roho. 22:21 Ayubu inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema. Kuoa ni mambo mema, kuolewa ni jambo jema, kuzaa watoto ni jambo jema, kuwa na mji wako ni jambo ni mema, one among the memas. Lakini before mema, mjue Mungu anayetoa mema.
Ikiwemo na ndoa yako. Kuna watu wanajua aina za wanaume. Unajua kuna mwanaume ambaye ana stress, ana kitambi kidogo. Wewe acha kujua aina za wanaume. Na vijana wangu wa kike, wa kiume wanao wanajua. Unajua mwanangu kuna pisikali, kwani sijui? Kuna mtoto mwanangu akicheka na mwanya. Hata awe na mwanya. Ndoa sio mwanya, kuna shughuli kule. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Mjue anayetoa mume wako. Mjue anayemtoa mke wako kabla ya kumjua mke wako. Na watu wengi mnavuruga madebe hapo, mnachanganya mapipa. Mnachanganya madesa. Tena binti yangu analia sana. Mbia pastor, sasa mfanyeje? Just imagine ungekuwa wewe, nikamwambia mjinga ni yani mimi ni wewe. Uwe na adabu bwana, uwe na adabu na wewe mwanangu, nitakutia ngumi wewe. Mimi mwenyewe kichwa changu cha moto hichi. Just imagine ungekuwa wewe. Afu na you are in need, unajua to get married. Afu mtu anakuambia njoo nyumbani kwanza ulale unipikie. Just ungekuwa wewe, nikamwambia una adabu wewe, una bahati. Yesu akasema nikutandike leo ngumi, ningekupiga ngumi. Alafu baba askofu angeamulia. Yaani mimi ni imagine mimi ni wewe. Acha stress utaolewa. Acha stress utaoa. Utakuwa na watoto, utakuwa na familia. Utaitwa baba, alafu Mungu akipenda utaitwa babu. Utaitwa babu wa babu, the grand, the great grand. Utaitwa tu bibi la wabibi, utaitwa tu. Mfahamu Mungu sana. Ndio walivyofanya mama zetu wa Biblia. Ndio walivyofanya hata mama zetu wa sasa. Mama angekuja hapa, mama yangu mama apostle, angewaambia, hata angesema, ujue hawa wanajua masomo yote. Sisi wametupendelea tu tuongee hapa, tutiane moyo. Wangeweza kupiga kambi lenyewe. Kunyweni chai, chukueni maji. Mahusiano. Wanaweza, na hiyo anointing wanayo. Wameona tu bwana mzee Monyo, kaleteni ka Gregory hapa, kesho atakuja mzee Tony, haya amekuja babangu na nauka. Basi tuweke ladha tu, kama pilau bila kachumbari hainogi. Lakini pilau yenyewe inalika bila kachumbari. Kachumbari si mapambo tu. Kuna mtu amelalamika, mimi mtoto wa kitaa. Yaani mzigo umekuwa pale, umeshiba minyama ya kutosha eti unalia. Yaani kachumbari, yani ngoma ingekuwa tamu kweli. Wewe umeshiba, mshukuru Mungu, ondoka. Hizo kachumbari mbwembwe tu, kina Gregory mbwembwe. Ndio mwisho wa siku baba unaye mmoja tu. Haleluya. Sisi kachumbari. Sasa ukivutiwa na kachumbari kuliko pilau nitakuona huna akili. Na ndio kizazi cha leo kinavutiwa na kachumbari, kinaacha upilau. Muda umeshaisha. Tumshukuru Mungu nini? Mjue sana Mungu aliye hai. Tafuta kumjua Mungu. Usitafute kujua aina za watoto. Kuna wengine, hata kuna kijana nakutana naye, jina lake kubwa na Bishop William anamfahamu. Ana vitabu vya ndoa kibao, hajaoa kipindi hicho. Unatafuta nini? Natafuta madini, unajua pia aina za watoto ni tufunge uzazi. Kama wewe unaumwa wewe. Mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Ungejua una mavitabu ya Biblia hapa unasoma, sijui Hagai makopi umelala nayo. Unatafuta na nini eti si watoto wanapatikanaje? Wewe unafikiri science ndio itatoa watoto? Si XY. Mkikutana Jumanne asubuhi watakuwa wa kiume. Nikamwambia hizo mbwembwe hizo unapambana nazo. Mtafute Mungu anayeleta na watoto. Haleluya. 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 Tafute Mungu. Tafute kumjua Mungu. Hivi ukikaa na Mungu, sasa hapa mimi naomba nikomboe wakati. Lakini ningekwambia aina kadha wa kadha. Jitahidi kumjua Mungu, mjue kama rafiki. Kuna vipengele hapo sasa naomba nitaje haraka. Nenda kwa Mungu kama rafiki yako. Yesu anamwambia sasa, mimi na nyie sasa siwaiti tena watumwa. Kitabu cha Yohana 15. Nyie ni marafiki zangu. Na kama rafiki sikufichi. Mungu, ukienda kwa Mungu kama rafiki hata kuficha. Yaani nani wa kuoa? Nani wa kuolewa anaye hiyo issue? Mpaka ufunge vidonda vya tumbo. Mimi sikuteseka. Kwanza of course mimi sikuzaliwa nimepatia. Nilikuwa na majanga hapo katikati kabla Yesu kuingilia kati. Fanya majanga tikitaka, baadaye kwa Gregory kaza okoka simama usiniletee mawenge. Nikamwambia sawa mkuu. Nikakomaa kwa huruma zake, kwa huruma zake nikapatia. Kwa hiyo najua majanga hapa katikati nayajua. Nayajua. Nafahamu. Mpaka leo sasa, kwa hiyo nini? Nitafute mimi. Si mtafute tu Gregory. Mbona mke wako namjua?
Wewe ndio mjui, mimi namjua. Mbona najua utakuwa na watoto wangapi? Mbona najua kuna siku. Mungu anajua kila kitu kuhusu maisha yako. Jamani, haleluya. Shida ni wewe unavyoenda resi. Shida ni wewe unavyojidai unajua. Hivi umewahi kukaa na baba au na mjomba wako au mkuu wote au profesa wako, mwalimu wako, alafu wakati mwingine yani wewe usijua unajidai, unageuka kama kichaa, yeye anajua na kuangalia. Ndio tunavyomfanya Mungu. Ukijidai unajua na yeye anakausha. Ndio wewe unajua eh? Wewe mwana mnyamwezi kinyamwezi eh? Basi komani kuone mwanangu. Koma, unaijua njia hiyo eh? Nenda, asante, nakutakia safari njema. Anajua unaenda kudumukia shimoni. Mungu anatulia. Si angekuja kwangu? Hebu naomba mfano mmoja nitoe hapa. Naomba hapa tafadhali. Naomba wakaka au watu wawili na mdada nyuma hapa. Naomba mdada na mkaka. Mbona mmegoma? Yaani mfano tusianze kufanya maombi baba na waunganisha. Wewe hapa kwa mzee Apostle huwezi kufanya mambo ya kijinga hayo. Wewe kuona mahubiri yale ya kiuni aliwapitisha kama hivi. Kwa kuwa mmepita mbele na niseme na mahusiano baba wa wana wiki hii. Hapana. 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 Sasa njoo wewe umekaa umevaa, wewe utakuwa Yesu kwa muda. Unaitwa nani? Patrick. Yesu kwa muda, wala ufanani naye wala una sura yake, ila ndani una sura ya Yesu kwa muda. Kaa hapa baba. Umeelewa? Sasa, umeelewa? Au kaa hivi basi wewe vizuri. Geuka kwa huyu jamaa. Na wewe tukusoma. Gideon, double GG. Tunafanana Gideon, mimi sio Gideon na Gregory. Gideon, G G Gideon, Gidi. Sasa Gidi, umemwona Mungu? Mama yangu wa viwango, toto la Yesu, mtumishi wa Bwana. Si umeelewa eh? Huyu, haya, wewe weka mikono nyuma, weka mikono nyuma. Mama shika mikono hii. Umemwona Yesu? Kamshika huyu. Yesu umemwona? Kamshika. Yaani huyu ndo anatakiwa kumuoa yeye. Umemwona sasa? Angalia anavyopaparika kule. Wewe pambana mchukue kule. Pambana mchukue kule, fanya kila utundu. Unaona kamruka Yesu hapa. Umeona kamruka Yesu? Atakuwa salama huyo. Ndio kizazi hichi sasa. Baada ya kukaa na mzee wa siku, mzee baba, umri umeenda, angalia, una vitu vinono. Baba, nipe usinipe vinyonge madhabahuni, nipatie vilivyopo huko. Eti kama ni mdada unajichekesha, mwenye kutoa vitu yuko hapa. Asanteni kidogo, nitaka waelewe. Mjue Mungu. Wewe Gideon, huwezi kupata vitu adimu hivi mpaka umekutana na aliyevishika. Mzee wa shuku kavishika kule. Wewe, mbona wangu? Mbona hujaniomba nikupe? Huyu wangu. Vile vile kwa wakaka, Mungu naye ameshika wadada wako huko. Wewe unapambana, baby vipi? Fresh, utanicheki. Nikucheki Insta. Wewe Insta ya nini? Wewe kutana na mzee hapa. Malizana na mzee kabla hujaenda Insta, malizana na mzee. Hallelujah. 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 Yohana 15:14. Nenda kwa baba kama rafiki. Ongea naye. Rafiki, si unajua rafiki hamna kufichana. Mwambie rafiki, mbona nimengoja? Nahisi haya ni majira yangu ya kuolewa. Haya ni majira yangu ya kuoa rafiki. Na kuomba Yesu. Ulishakaaga kitaa, ikiwa unakijua kitaa, ila ukuoa kwa sababu wewe Mungu mkuu wa majeshi, mkuu wa manyota, unaelewa baba. Wewe unaelewa kila kitu. Naomba rafiki, nishakomaa sana. Mbia mwanangu nimekuelewa. Basi hamna shida. Si Josephine, Mungu anasema mpaka leo. Nataka niwahakikishie wapendwa, Mungu anaongea mpaka leo. Anaongeaje itategemea. Mungu anaongea kwa staili nyingi. Sio lazima aongee kwa sauti kubwa, nitafika huko mbele baadaye. Anaongea Yesu kwa mazingira, anaongea kwa mfano, anaongea tu. Kutana kwenye chakula kule tayari vitoto vinalia. Unajua watu wa rohoni, ukienda kiroho unajua. Mzee mwenyewe kikuuliza baba yangu ulimkutanaje na mama? Mbona simple atakwambia. Simple tu. Wengine atakuwa kwenye maombi ya nane kavu, simple. Si ameenda kwa rafiki, rafiki unajua. Kwani unafikiri Yesu, unafikiri Martha na Mariamu waliteseka kumwenda kumuita Yesu? Ngoja niwape mfano wa rafiki.
Ukipata muda wako ningekupa maandiko mengi, sasa nataka nikimbie niende point namba 2. Ile Yohana 11 mstari wa kwanza hata wa 4 tu pale. Angalia wanavyosema hivi, umpendaye hawezi. Yani wanamaanisha ndio wanamuita Yesu hivyo, umpendaye hawezi. Yani wewe bwana wewe njoo huku, umpendaye hawezi. Umeona uzuri wa urafiki, wanamjua. Ukisoma hapo chini anasema ndio Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, aliyepasua kibweta kile akampa. Kwa hiyo anajua. Ukisoma Luka sura ya 10:38 mpaka 42, wanajua Yesu ndo alipokuwa akifika anakula anapiga menyu. Kwa hiyo wanajua mahusiano aliyoyajenga. Mimi wanajisifia tunamjua Yesu, nyie mtume, nyie nabii. Yesu, Yesu, Yesu mtu wetu wa moyoni, ngojeni muone. Umpendaye hawezi. Amen. Soma Biblia uone kuna watu mpaka wanapambana. Ukisoma Marko, yule mwanamke anapambana mpaka anaenda, nikimgusa tu vazi. Kwa nini unateseka hivyo? Tengeneza mahusiano na Yesu. Ngoja nikuoneshe, ona mwanamke Mkananayo, kitabu cha Mathayo 15 kuanzia 22, anavyopambana. Baba, wanafunzi wako nimeomba hawajatoa hii pepo. Baba, baba, baba. Yesu anambia sikiliza, sijatumwa kwa jua kwa nyumba tu ya Israeli. Sawa hivyo hivyo, nyinyi wengine wote mbwa, huwezi kutoa chakula. Baba, na mbwa anakula makombo, angalia anavyokomaa. Angalia wale, umpendaye hawezi. Wamemaliza, hawajatuma barua mbili wala tatu, wamemaliza. Yesu anataka umjue sana. Mjue, ukimjua sana unakula vya kwake. Kuna vingine uhitaji kuomba, nakwambia wewe. Mwenifurahisha leo, acha chukua na hivi. Si mnajua baba na mama sisi tulelewa eh? Umeelewa? Hata kimjini mjini huwezi kuifili. Sisi kijijini kule unajua hata ukiwa chakula kimaisha, nyinyi mnakula kizungu siku hizi na buffet. Sisi tulikuwa tunapiga kengele ta watoto wote 12 mnakusanyika hapo, ngoma inaliwa. Kwa hiyo ukirudi unaambia kimaisha ulikuwa wapi? Kalale na njaa. Lakini ukikaa karibu na maza unasikia mkalale. We Wini, Wini njoo. Wini nisaidie kuosha vyombo. Fungua hilo banania, kuna nyama yako. Bi mkubwa anaelewa maana wanahusiana. Nimewalisha vipapatio, hilo paja lako babako hakula, kula wakomeshe. Wanajua utalala njaa, wao ndio watakiona cha moto. Nimekuwekea na makoko, sababu kuna makoko yale ya juu yale matamu. Kula mwanangu, utandu. Tanga tunaita mahaba. Huyu si dada yangu tangu Tanga. Tanga tunaita mahaba, mtusamee lakini ndio kinavyoitwa. Kwa hiyo mjue mwenye navyo. Ndoa ni kiroho. Kabla Hawa hajaja, kwa taarifa yako, kabla ya dhambi kuingia, Adamu alikuwa na Hawa wamemshiba Mungu. Wamemshiba. Uona sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 usiandike. Pale wanauliza uko wapi? Anaambia nilisikia sauti yako ukitembea. Hivi unapataje jamaa na dhambi na bado ana feel the move of the, yani jamaa kaanguka dhambini, mwehu mchafu tu wa motoni, lakini anasema ulikuwa wapi? Nilikusikia mzee baba, mimi sina kuelewa, basi tu nimeharibu. Anamjua. Mjue baba basi leo. Pambana kumjua Yesu. Unamjuaje? Kuna njia nikwambia, mjue kama baba, mjue kama rafiki, mjue kama baba. Baba, baba, baba anajua cha kukupa. Yaani baba anajua what is the best for you at what time. Baba leo, baba wiki, wenzangu wote wameshachumbiwa, kasoro mimi. Nakwambia tulia kidogo. Ujue wale walichokifuata wale, wanalia njaa tu. Wanalia wanakula makofi. Nikutengeneze uwe mama super. Baba, kwa nini mimi? Why me, Lord, why me? Why me? Mpaka unaimba na nyimbo. Mungu anajua, tulia my son, my daughter, I know what is the best for you. Kwa niongee kwa mabinti na wakaka ambao rafiki zako wengi walitangulia, wenda walitangulia na basikeli za mbao. Wewe unakuja nyuma mwanangu uko na bombardier. Unajua midege, kuna aina ya dege na dege. Nyie mnajua mnaopanda. Wewe mkuu wetu Manyota unaelewa. Kuna videge vile usi ukienda Zanzibar vile vinaruka hapa hapa. Na leo inakuwa juu juu. Ukipasa ya Rabi ya Rabi, bora ningetembea kwa mguu mpaka Zanzibar. Lakini naye kapanda ndege. Lakini midege mikubwa ile iruke inatafuta kwanza level. Videge vidogo Vishaenda likitafuta level, likianza kupaa. Kuna watu ndoa zenu ni darasa. Usikimbie na vindoa mchwala hivi. Hadi why me? Yani mimi na magauni nimeshona mpaka kabla ya harusi ya dada yake Lili, mama yake mdogo Lili, Lili mwenyewe. Yaani kabati imejaa sare. Mimi je, Mungu, why me? Koma, tulia, dege lako kubwa likipaa, likienda hewani, kila mtu anasema na ndoa, naomba unisimamie Bishop. Bishop naomba unisimamie. Bishop naomba ongea na mume wangu. Bishop, utakuwa mdogo unafanya makongamano. Nilikuwa naongea na Bishop hapo. Makongamano yapi ya wamama? Ukitaka yaliyonoga utaacha kumtaja Bishop Winnie. Ukitaka makongamano yenye ladha, acha mama yake mzazi chuma chapua kile. Acha mama apostoli, ile ni habari ya dunia. Acha kule. Acha ile habari ile. Ile habari nyingine unaweza ukaumwa malaria sasa hivi. Sasa watoto wake. Tegeli haka kamezaa lini? Kalichumbiwa lini? Lakini kanakupa madini mwenyewe unapokuwa Mungu natubu leo leo. Hajakwambia pita mbele unatubu. Nini? Nini? Dege lake lilichelewa. Lini unaolewa lini? Unaolewa lini? Maneno kibao. Kumbe dege inategemea na hatma kubwa uliobeba. Usijifananishe wewe na bajaji. Wewe ni lidude kubwa. Watoto wa kiume, wewe ni skani unajifananisha na bodaboda, acha utani. Mimi naambia sijifananishi mwanangu. Wewe na hela nyingi na mimi nitazihesabu tu one day. Mimi najua mimi ni benzi mwanangu. Wewe koma tu, wewe piga kelele, boda boda toa moshi mimi taratibu. Najua naenda wapi. Focus kwa Mungu ali hai. Mjue sana Mungu uwe na amani. Wakati bado dakika chache za kuomba, ziko pointi 13. Naomba nikimbie niguse angalau ya pili. Angalau ya pili. Unataka kupatia? Unataka kupatia? Mfahamu. Sasa umemfahamu Mungu? Si umemfahamu Mungu aliye hai? Si umemfahamu Mungu aliye hai? Acha hii nisikupe, hii nisikuingize haraka haraka. Acha nikupe kwanza cha moto, afu hii itakuwa ya mwisho kumalizia dozi. Kwa sababu umeshamfahamu Mungu. Pointi ya pili, tuliza, acha sasa, acha makeke kama watoto. Usimwekee Mungu masharti na vigezo. Andika hivyo hivyo. Vigezo na masharti viko Vodacom, ila kwa Mungu usimwekee. Sasa Tigo, vigezo na masharti kuzingatiwa. Airtel, vigezo na masharti kuzingatiwa. Mungu usimwekee vigezo vyako. Asante mwanangu uliyenitia moyo. Usimwekee Mungu masharti. Acha vigezo. Hapa hapa nataka ninyooshe. Na baba, mbona Gideon aliomba akasema kama ni wewe naiweka ngozi? Ile ni mambo ya huduma. Sasa wewe hivi Adam alisema hivi, Mungu nimekaa sana uko unanielewa eh? Nimekaa sana unanielewa nielewi? Niletee chuma maneno. Alafu hicho chuma utakileta kiwe black beauty sijui. Alimwambia maana uliona hayo maneno pale. Mungu unajua sio vema. Wewe ninavyokuona wewe nakupa mwanamke ambaye kichwa chake cha moto, tulia. Atakunyoosha. Yaani wewe mbinguni utaenda. Wewe ninavyokuona wewe nakupa mwanamke mweusi titi kama buti la jeshi, na bado Yesu ni Bwana. Usimwekee Mungu masharti. Mzee baba, kizazi cha leo ndio kina mess up hapo. Baba, muda wangu umefika katika jina la Yesu. Na umeona Mungu uliye hai, ungenipatia mtoto kidogo baba. Natamani awe na mwanya, unanielewa? Wewe unaumwa, Mungu mjomba wako. Mungu kaka yako wewe. Tumesema Mungu Baba anatoa anavyotaka. Yesu anaambia mnataka kuomba? Twendeni kitabu cha Mathayo usiandike. Ili ilikuwa kule nimekimbia. Mkiomba salini, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako mbona litukuzwe tu. Ufalme wako si wewe unajua, lakini ufalme wako ulivyo mtamu. Mapenzi yako yatimizwe. Tupe, tupe. Tupe maana yake sisi sio kama tunavyotaka. Mwisho namalizia mapenzi yako nini? Utukufu.
Hapo kohoa vizuri mwanangu, sindano inaendelea. Zaburi ya 106, andika hii andiko tumalize kwa pointi hii. Andika, saidie kusoma Zaburi ya 106 mstari wa 15. Kuna mtu ana sauti kubwa kuliko yangu. Kesho natamani nifundishe hapo, kuna vitu fulani niguse kwa ajili ya watoto wangu. Nilikuwa naongea na bishop hapo. Utamjuaje kama anakupenda? Kesho natamani Mungu akinipa pumzi niongee hapo vigezo kama 7. Maana usikie unadanganywa tu. Unalia, baba amenihat, amenihat. Without him I'm done, I'm done. Kwa wewe unaitwa Dani. Without him you are done. Where you are done or you are grace. Without him I'm done. You are done. You are done or you are immaculata. Without him I'm done. You are done. Mbona you are still alive? 106 mstari wa 15. Maandiko matakatifu matamu yanasema maneno haya. Akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao. Nene naweza kusoma labda Living Translation, lakini tunaacha mambwembwe ya nini, Kiswahili kitamu kinachochesha. Akawapa walichomtaka, akawako. Hivi wewe umewahi kuona mtu aliyekonda roho wewe? Kakonda roho maana yake huyo kafa huyo. Roho inakonda. Huku mwili ukikonda si jamani yule hatunaye yule. Ukikonda huku ukichoka huku tu yule hatunaye yule mwenzetu. Ana ugonjwa gani yule hatunaye. Ukikonda roho asema akawapa walichomtaka. Walilazimisha. Waliforce. Kuna watu msiforce majira. Usiforce yule kaka. Mimi ninachojua unajua nishamwambia Mungu nipe mtu ambaye tulijuana tangu kindergarten. Na ndio yeye Jose tulijuana kindergarten grade 2. Utakufa na Jose. Jose ana Maria. Ungefunuliwa mioyo mbona ungekuwa unanena kila dakika? Unamwekea Mungu vigezo. Akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao. Waambia wazazi, tuseme mzee, mama umesacrifice vingapi? Mama, baba yangu mzuri. Yani kuna kuwepo mahala, kuna a lot of sacrifices. Hivi unajua ilikuwaje? How does it feel? Acha eti kuwa mfalme, kuwa rais, alafu wanakuletea mizengwe, mara unawafanyia mema na tozo, unajua si unalalamika na sisi tozo. Magu kajenga na nini, bado mambwembwe, yani utawatendea mema. Kuwa rais tu anatafuta ambao kwa muda na unakufa. Anaacha ufalme. Acha urais, nimeenda hiyo level ya juu. Hiyo position ya juu. Rais bado wanakaa kwa muda mchache, wanakufa, wanafanyana fitna, wanatukanana. Yesu Mungu anaacha enzi. Upendo wa kiasi gani ule? Jamani tunaenda sawa sawa eh? Hakuhesabu na kuonesha sacrifice. Gharama aliyolipa Yesu. Kuna gharama ya kuacha kitu ambacho labda unakiona kwa macho. Ndio nakwambia usimlazimishe. Kwa nini nimeweka hiyo sentence? Ili Mungu, kuna mtu anaongea na wewe na unajua unapona kabisa. Roho Mtakatifu ananiambia unapona. Usijikaze. Wakati unafunguliwa usijikaze. Wewe kuna vigezo. Mimi nimeweka, nilikuwa na vigezo mimi. Cha kwanza nikasema Mungu sikiliza sasa. Nakumbuka mimi mamangu alikufa nikiwa mdogo, of course nimemtesa. Kama mbinguni wanaona basi takuwa najua anafurahi. Maana alikufa kipindi kile niko pusha ghetto nalala, unajua kuna roba za bangi. Kama uko hapa mwana afu unajilia unakula bangi moja, we mshamba tu wewe. We mshamba sana wewe. We mwana mshamba wala hujapinda. Umejipindisha tu wewe. Wewe unavaa una bangi mbili unajua naye ulikuwa tukiita miamba na we mwamba mwanangu acha kuzingua. Ghetto mwanangu, mimi ghetto nilikuwa nalala. Roba la bangi, roba. Mimi ndio pusha. Mimi ndio pusha mwanangu. Ningekuwa ninahubiri na singe ningekuonesha tattoo nilizochora. Sasa adabu kwa Yesu hapa. Hatuwezi kujua na nani afu naonesha tattoo haiwezekani. Niko kwenye vigezo na kuonesha. Kwa usije ukamwekea Mungu mashaka, hujui kuna gharama. Watu wamelipa. Na unatakiwa kwa usichukue vitu kirahisi rahisi. Easy come easy go. Easy come easy go. Ndoa sio kitu cha kitoto. Acheni vigezo. Nikamwambia mama, sasa mamangu yule nimemtesa sana, kwa nataka Mungu nipe mke ambaye mama alikuwa chocolate, mimi ndo nimechukua rangi yake, na makaka zangu utafikiri wazungu wamechukua kwa baba. Mpaka siku nyingine nikitembea nao hivi najikaza ile kwa sababu sura zetu moja ndio we blaza.
Najichekesha lakini hivi hivi. Wewe wa nje, lakini nashukuru tumefanana mpaka sauti. Kasolo anointing. Jamani, haleluya. Kwa nikasema kumwenzi mamangu Mungu, hapo na akili na muda wangu wa kuwa umefika. Nipatie mwanamke kama mama. Rangi ya chocolate kama mama nipatie Mungu. Mungu kanirehemu. Kaniambia mwanangu sitakupa. Unataka umuoe mama yako, unataka umuoe mke. Nikamwambia nimekoma sasa, lakini sijakoma sana. Naomba mwanamke utakayenipa basi kwa heshima ya mama. Mama alikuwa na nywele nyingi za kwake natural mpaka mgongoni. Natural, sio alikuwa anafanyaje yule mwanamke. Nachokumbuka tu mafuta ya nazi basi. Mbwe mwingine sio zamani hizo miaka hiyo si ngapi 90 na ngapi 99 si huko utatoa wapi mafuta si ya nini sasa hizi uchanganye si nini nenda SH Amon si vitu gani utaviweza hivyo. Havikuwepo SH Amon. Umeona? Kwa nikamwambia mkwa mheshimu nipe mwanamke Mungu. Anaangala unywele basi baba ana unywele. Akifanya hivi na mimi nasikia raha. Awe na unywele Mungu. Akifanya hivi na mimi nakumbushia wenzangu wakati nasokota dread kama vipi. Mungu akaniambia unaoa nywele, unaoa mke nitakayekupa. Nikamwambia Mungu nakoma, lakini kama sijakoma sana basi nipe mhubiri kama Winnie Bishop. Hii ni kihubiri point 2, naambia mama karibu malizia ya tatu katika jina la Yesu. Moto unatembea. Moto unatembea mama, wape dozi hawa. Yesu kaniambia unaoa huduma, unaoa mke. Kuna watu wanatamani huduma za watu. Anayekupenda anapenda huduma yako, hajapenda wewe. Siku wa uimbi anakukosa wewe. Anaanza ingia, ndio hujawahi kuona kwenye harusi. Wewe nenda harusi nyingi, vimeo, function nyingi, mtu akaa na mke wake hapa kama alipenda kitu cha nje huduma. Unashangaa na chat na wale wadanini kwenye grupu. Immaculata upo? Kuna harusi hapa. Niko na hili boya. Nini? Amekosa. Sasa amekaa na wewe aliyekukosa. Alioa huduma. Watu wengi mnatamani vinaonekana kwa madhabahu. Tamani ningekuwa napiga nondo kama nanauka, mmeongoe kama nana uka. Au kama baba Pastor Monyo, jemedari wa vita, lakini pia pastor wetu wewe. We kama vigezo. Yesu akaniambia pangua. Nikamwambia basi baba, sikiza mkuu wa siku na kuomba nirehemu. Mimi mhubiri umeniita. Basi wakati natafuta wingu nipe mwimbaji. Kabla sijapanda mama anaimba. Tunakuabudu. Baba unaonaje hiyo? Mbona kwa utukufu wako? Anaambia unatafuta nini? Unatafuta kiki? Mimi najitegemea. Mimi sina support. Mimi najitegemea, mimi ni jeshi. Hey! Nikamwambia nimekoma. Angalia yule dada unampenda, unapenda mwanya, unapenda dada yeye. Angalia unapenda figa, figa zinaharibikaga. Kuna watu walikuwa vimodo wanaingia kwa ndoa wiki ya kwanza ya pili anapata mimba, kabadilika. Kawa mnene kwenye mlango hawezi pita. Sasa nalipeleka wapi ligogo? Ndoa nyingi zina mateso. Baba, kizazi hiki nikikaa ofisini sikutana na watu wengi wananiambia pastor, nimesoma kitabu hiki, naomba recommendation. Lao ni wachache. Pastor, nilikuwa na ndoto, Roho Mtakatifu nisaidie nini maana yake? Nikikaa ofisini mpaka najuta. Sasa hivi nawakomesha, nikiingia ofisini dakika mbili namshukuru Mungu, naenda kulala kwenye madhabahu. Na mimi naomba nijae roho. Mimi matatizo ya watu, hebu huko mtolee matatizo. Na mimi we sasa utakuja kunitoa kwenye uwepo. Nimejilaza pale, nimejilaza. Shit, alafu nanena utanitoa. Raka toko, raka saka, raka, raka, raka. Utanitoa, utanitoa bishop. Ha! Pastor anatuombea iwe zile raka. Utasogea kwanza kwenye hizo raka kaka. Raka kaka. Kwa sasa hivi na kwa nini kesi nyingi baba huwezi kuamini. Huwezi, this is hata ikienda mwanangu kama utaipata hii kuwa na amani. Kanisani wako wadada na wakaka wanapigana. Wanapigana. See, this is not a story. Hata hii na mwezi imeisha nadhani tangu nimekaa na hizo, nimekaa na ndoa. Ananiambia baba, nimeumia siku nyingi. Ananipiga huyu mwanao. Unamwamini? Ananipiga huyu, anapigana ngumi. Nikamwambia mwanangu, of all the things, of all the sin, unaweza kunyoa mkono unampiga mke wako? Jamani, Mwana moja moja, nikamwambia ili nilitandike nalo nini? Kuna watu wanapigana. Wewe ulitaka mwenye slim eh? Awe slim kama Pastor Gray au baba yetu pale. Unataka slim au mkuu kamanda, simama na wewe. Wewe njoo baba. Namkubali huyu babangu, cheki. Slim fit. Slim fit, asante. Nataka slim fit kama mtumishi wa Mungu aliye hai. Mungu anakupa unachokitaka, halafu anakukondesha roho. Kiwasinza na ubiri mkutano wa injili pale Dar es Salaam. Kaja mama mmoja, pastor, naomba maombi, naomba. Nikamwambia nahubiri. This is very serious case. Yaani kama unamtoa doctor yuko kwenye theater. Anampasua mama, anajifungua mtoto. Unaambia njoo kuna simu ya baby, kuna simu ya baby. Baby si yupo mzima, hajavunjika hata mzima anaona. Tunaokoa maisha kwanza. Nikamwambia mama naokoa, nafanya kazi kama nesi wa zamu, Yesu ananitumia mimi, yeye ndio doctor nakuomba. Nikimaliza, baba this is serious. Nikamsikiliza nini? Anambia baba, kwangu ukija utashangaa. Sina ziki. Sihitaji kupika chakula. Naweza kula hoteli hii, hoteli hii, sijui Serena, sijui nini. Sina shida ya magari. Baba, sina shida. Mme wangu pastor. Mme wangu amenifanya saizi nalala sebleni pastor. Na wao waliokuja kushtaki ni watumishi wa Mungu wakubwa. Kanisa yake nikutajia utaanguka uzimie. Mtumishi mkubwa. Ni nini lakini mwana mama? Nikaomba naye, neema ya Mungu tulishuka siku nilikuwa na upako naenda kuhubiri. Nikamwambia unatakaje katika jina la Yesu? Hawa ikurudi, yani nisikia saa ngapi sema katika jina la Yesu. Sio kazi inamaliza saa ngapi? Saa 10:30. Nikamwambia taja muda kuanzia sasa. 11:15. Nikamwambia anakuja 11:15. Nikamwambia kokote uliko nafsi yako ilikoibiwa. Ndio maana nikawaambia wanangu, ndoa ni kiroho. Kwa sababu unaweza ukashangaa. Kwa nini pale pale nimefupisha? Ningekaa pale point moja. Kuna mtu ana sifa zote za kuolewa, lakini kwa kuwa hajakaa kiroho, hajatumia muda Mungu kumtafuta Mungu aliye roho, kuomba, kujiweka sawa, kujinasua. Kuna watu walikuwekea tu, huyu aolewe, akiolewa huyu mimi sio mtu. Na akaenda mpaka Nigeria, kachukua jina lako kakuzika. Na una maombi ya nini yale, naomba nisongee sana maana itaenda viral. Baba, najichovya kwenye damu usiku huu. Ndio maombi yako hayo. Alafu Mungu akutokee maombi hayo. Baba, najichovya sasa kwenye damu. Tulinde wote. Amen. Hayo. Hayo mmeaja hayo. Na kuna makaka nayo mavivu yameandika mpaka sala. Baba, kama alivyoandika pale. Ndio nalala. Amen. Yaani kuomba lenyewe linashindwa. Limeandika pale. Mungu uliye nitetee, teta nao wanaoteta nami. Asante kunitetea shughuli nzima usiku huu nalala. Angalia ile pale nimeandika namba 1. Baba kama ile. Amina. Kuomba hawezi. Ndoa ni kiroho mwanangu. Asante mwanangu, unajua kunitia moyo wewe mtoto. Asante. Jamani, haleluya. Haleluya. Acha vigezo. Acha vigezo. Acha Mungu. Biblia inasema mke mwema, mume mwema anatoka kwa Mungu. Sio ongea Kiingereza. Mungu anajua mimi nina bachelor. Sasa to make things good, in a good position and to balance the equilibrium. Wewe unampa Mungu hesabu, unaongea Kiingereza cha physics na hesabu. To balance equilibrium. Wewe unajua physics wewe. To balance equilibrium, of course, yani at least basi hata diploma, lakini awe na expectation za kufanya bachelor as soon as possible. Wewe ndoa ni bachelor. Kuna watu darasa la 3 wanakula la kama peponi. Wewe hujasikia yule dada wa Yudo yule aliuliwa na mume wake, wote wasomi, akamua. Wewe unaongea nini? Umewekea Mungu vigezo. Nataka mwimbaji mwenzangu, sababu pia ratiba za waimbaji tunajuana wenyewe. Wewe unataka mwimbaji eh? Subiri upewe kanjanja. Jamani, bado unashika vigezo vyako. Mwache Mungu akupe anayetoka kwake. Najua utaniambia baba, mbona kuna maandiko? Najua andiko lao mnao kujificha. Kitabu cha Zaburi ya 20, najua mstari wake wa atakupa haja za moyo wako. Unajua haja za moyo wako. Wewe moyo wako unazijua haja zake. Moyo ni wako wako, moyo wa Mungu. Kitabu kinasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Huo moyo unajua upi unaoongelewa pale. Roho yako akawakondesha, atakupa kadi. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe kakadri roho yako ifanikiwavyo. Jamani, haleluya. Kuna mtu anaanza kupata vitu hapa. Yule mtu unaanza kumngoa eh?
Unaanza kutoa vigezo eh? Ndio maana Mungu akakuacha, umemwekea vingi mno. Hey baba, uko wapi? Mdada nimalizie na asante Roho Mtakatifu ananikumbusha Iringa tuliongea nakumbuka. Dada mmoja Mungu mimi sawa aje yoyote darasa la 7 chuo kikuu ana hela no problem, lakini msiolewi mpaka nisikie sauti yako wewe mwenyewe. Yani asema Bwana. Guess what next? Hiyo movie usiombe itokee, it's real. Mganga wa kienyeji akasikia yule dada haolewi bwana, anataka mpaka sauti ya Mungu aliye hai. Vijana wale chenga, vijana wanaomba, kaka watu wamefika pale tatu kavu, dada Mungu kaniambia na amani kabisa ndio wewe. Sauti nashukuru, asante kwa kufunga, ila tatizo sauti ya Bwana wa majeshi aliye hai sijaisikia. Mganga akamlia timing, kajua anapokaa, akatengeneza bomba likashuka mpaka kwenye anapolala. Mganga akatengeneza makarate, bomba lile kashusha, akajua ratiba yake, analala saa ngapi, analala saa ngapi Joy vikanasa nta, anajua saa 4:30 ndo anaweka. Kwa saa 4:30, 5 kasorobo yuko kwenye manyamung'amu hapo. Akasema hapa ndio patamu. 5 kasoro kama 8:10. Joy, joy, joy. Kesho utakutana na mume wako akiwa na koti jeusi na suruali ya brown. Dakika 5 tukishatoka chumbani kwako, zihesabu na maanisha dakika 5. I mean 5 minutes, asema Bwana wa majeshi. Amen. Nini hiyo baba? Ndio nilikuwa nataka. Rudia tena, haleluya. Joy, joy, joy. Kesho ukitoka tu nyumbani kwako mwendo wa dakika 5 utakutana na mtumishi wa Mungu mume wako mwenye koti jeusi na suruali ya brown, asema Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kaenda mganga kapigilia koti jeusi na suruali ya brown, kahesabu dakika 5. Maana usiku alifanya mazoezi dakika 5 ziko wapi? Kagota pale, yuko pale pale. Dakika 5 na sekunde ya kwanza. Wow, mtumishi wa Bwana, wow. Ana wao mganga. Wachungaji wanapeleka kesi madhabahuni, tunaona giza. Joika hakuna. Kasema Bwana majeshi, nimesikia mwenyewe. Nilimwambia Mungu vigezo vyangu kavitimiza vyote. Wakafosi wa mama, nenda shauri wini. Mama bishop, hey, baba yangu mzee Monyo pastor, nenda jamani, nendeni mama, nendeni ona yule binti. Hakusikia. Akaolewa kweli. Akapata mimba, kuchelewa sana. Ile mimba wakija, yani iko hivi. Akija wapendwa inapotea. Akitoka, yani wakisema baba tunakushukuru. Wakiondoka, alikufa. Serious. Siongei story. Hapa niko serious, naongea kama mtumishi wa Mungu. Alikufa. Alikufa mateso. Mwezi wa 9 ikapita, wa 15 alikuwa mapepo. Na hataki kuamini kama ni mapepo, anaamini bado yuko sawa. Alisikia sauti ya Mungu, akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao. Kuna kitu gani umeshikilia mwanangu usichokitoa? Wewe huyo kaka unamjua sana kuliko Yesu. Huyo dada unamjua sana wewe kuliko Yesu. Vigezo gani unaweka? Alafu mnafikiri ndoa kule basi Mungu anipita miaka 5, unafikiri kule basi utakuwa kanipita. Nikakutana na vijana wana discuss. Wewe umepita miaka mingapi? Mimi kanipita yani hapana, muda mkubwa, yani mwaka, wewe wiki. Kwa hiyo kule kwenye ndoa naambiwa kiasi tukiamka tunapeana shikamo. Shikamo baby mkubwa, shikamo baba. Zikitokea sawa, kwani lazima hizo? Mzee lazima hizo. Kwa hiyo kiasi kuna watu mimi na mambo kibao, ada hazijalipa huku na huku, sijui mjomba kaanguka kwenye mwarobaini, shangazi kaangukiwa na mahindi. Mimi nawaza mambo kibao. Shikamoo baby, una mtu utakumbuka miaka. Hadi birthday wengine mimi kichwa changu cha moto, hadi birthday nasahau. Narudi tu kanuna. Leo lini? Mama yangu nishike kisharibu hapa. Baby subiri makeke hapo nijikaze kumbeba nimchekeshe, ndio uzuri wa watu kwa injilisti. Nimchekeshe angalau. Leo lini? Mama yangu. Leo Leo. Namtengenezea mwimbo mtoto wa watu. Afu muone, afu wewe. Birthday yako leo sio lazima nikupe mapochopocho leo na manyimbo ya ukweli. Nampa basi namzingua, siku imepita, kesho namtafutia zawadi. Wewe utaweza? Mungu kanipa yule tunawezana. Wewe kosea tu hizo vigezo mjui. Anambia leo ndio ataona rangi yangu halisi, my true color.
Keki iko wapi? Ingia ndani naondoka na begi. Ha, mama, ishu keki. Kwani keki ndogo? Hujali wewe. Lakini ona wenzako, nimeimba mwimbo, kacheka mtoto watu, mapenzi yamenoga kuliko jana. Una vigezo eh? Bado unavyo eh? Bado unapenda vigezo, tukuombee vinoge. Ukiona unapewa maji na muda umeisha. Na muda umeisha kweli, asante. Mimi najua protocol ya madhabahu. Sasa hapa ni international sana, wengine mpaka kimemo. Kimemo havipewi siku madhabahu hizi upewe kimemo, unapewa tu maji, unaambiwa. Kazi ya koo. Hapo mzee Monyo una hekima ya kimbingu, sijawahi kuona tangu nizaliwe. We! Ila kwa kuwa ni koloni nimeconnect dot. Jamani, haleluya. Haleluya. Unataka kupatia? Mzee na dakika 5? Okay. Unataka kupatia? Nimesema acha vigezo, mwangalie mwenzako. Mwambie bado unavigangania. Unataka ukonde roho. Oya wana kule mbona muongea afu kuna jamaa jide mkaksi eti. Vitu gani hivi naye anaongea mwana? Wewe hujui eh? Wewe subiri utatutafuta. Wakati vimeumana. Alafu kumbe zile points zilikuwa za kweli pastor. Mama. Juzi tu hapa kuna jamaa wanapendana, mimi nawaangalia. Nikamwambia mimi nawaona chenga, sioni ndoa. Nikamwambia ni mwanangu, nikamwambia sioni ndoa chenga, mimi si mwana, mimi nawajua vijana. Naona chenga wala muoani. Pastor hamna, unajua Roho Mtakatifu amethibitisha katika maombi ya siku 8 kavu. Nikamwambia nawaona 8 kavu eh? Ongeleni. Huku na huku. Baba naweza kukuona ukisikia hiyo neno tu. Tayari vimeumana. Baba naweza kukuona kama mimi unaniona tu, hata washa WhatsApp utaniona video call. Ah, sio hivyo, unajua physical ina matter, kama ina matter eh? What is matter? Anything that has eh? Namba 3 tupo eh? Unataka kupatia? Fanya maandalizi ya kutosha kama mtoto. Fanya maandalizi, ufanya maandalizi ya kutosha. Nitaongea kwa maeneo kama 9 hapa. Ila nitagusa tu kijuujuu, siwezi kuzama hapa. Yaani kwenye maandalizi, andiko letu la Sunday school, mimi leo sina mbwembwe, Mithali 16:1. Mama umemaliza? Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi ngoma mpaka kwa Jehova. Wewe jiandaa, ila sio kwamba ndio umemaliza. Lakini you have to play your part. Fanya kwa nafasi yako. Na hapa ndio wengi wamekosea. Maria, kila mwanamke angeweza kupatiwa heshima, lakini sio kila mwanamke angeweza Yesu apitie. Ili apitie ilipaswa awe amejitunza. Bikira. Tangia Isaya anasema Bikira Mariamu atachukua mimba. Naongea maandalizi. Oh, Roho Mtakatifu nakushukuru. Asante Baba, asante. Asante. Naomba niongee hichi kitu, Roho Mtakatifu amenirudisha. Nirudi kwenye vigezo pale. Naomba niongee kwenye vigezo. Sasa sio point, ni mfano Mungu amenipa, ni uhalisia. Ni watoto wangu na wakuza kiroho na wanafanya vizuri. Kuna wakaka ambao hawajakutana na Yesu vizuri. Anaambia yule dada, nisikia huko ana mtoto. Mtoto wa watu yuko kwa Yesu, ana Mungu, ana neema, ana vigezo vya kuwa mama kutoka mbinguni. Anasema, nimesikia na mtoto. Wewe unaumwa wewe. Unaumwa wewe. Unapishana na gari la hela. Hilo gari la benki kuu. Roho Mtakatifu amenisii sana hapa. Kabla sijaja point hii. Kuna mkaka acha utoto. Umemkataa mke wako. Nimesikia kusema hilo neno tu. Hilo neno tu. Umemkataa mke wako. Na mwingine nataka ujifunze. Usikatae mke wako kwa kuwa alizaa. Ni wanawake kwa sababu wao wanapokea hivyo na wanaweza wakapata mimba haraka haraka. Na wewe tukirudisha mechi zako za mchangani umefanya ngapi? Na wewe sasa kumradhi, na mimi mwenyewe mwanamume tungekuwa na sisi, wewe mechi ulizocheza ungekuwa ni wewe upate mimba ungekuwa nazo ngapi? Lakini zako usione, unataka hukumu mtoto wa watu. Mungu akisema na wewe go for her, go for her, don't not discuss. Mungu akisema nenda, nazo ndoa, nazo ndoa. Asante mwanangu, nazo ndoa super, the best ndoa za mfano. Wana watoto, mmoja alikuwa na watoto watatu. Nakwambia miongoni mwa wanawake ndoa tunazojivunia mpaka leo kanisani Ni ile dada wa watu alioa, alikuwa na watoto watatu. Mmoja sasa ni rafiki yangu, one of my best friend. Tumesimikwa wote, tumefanya huduma wote hapa. Hata juzi nilikuwa naye Dar es Salaam. Mchungaji alioa mdada. Unanielewa? Mchungaji kaenda kuoa mdada. Alishaolewa ndoa ya Kiislamu, akazaa mtoto. Mtoto yule ni mkubwa. Mchungaji angekuwa jajalo anaweza kulala naye. Kamuoa. Among the best ndoa nazisifia mwenyewe, nazitamani, ni hiyo ya rafiki yangu. Acheni vigezo vya kitoto. Msiwahukumu wakaka, wakaka, acha kusema eti watanionaje wana, wana, wana. Haya ni maisha, sio wana. Wana wengi masnitch. Mnisamee. Naongea Kiswahili cha mtaani leo. Wana wengi wauni tu. Usiwasikilize wana, wana wanazingua. Asante mwanangu mwenyewe. Usisikilize wana, wana wana mbingu. Wana wataleta mchele. Wana watakupelekeshea ada. Wana masnichi tu. Wana wa kweli wachache. Mimi nakwambia, Mungu kaniambia hata kama yeye ingekuwa na watoto 8. Mungu kaniambia, Mungu. Kwanza ngoja niongoe na hili neno. Mbinguni utaenda kule basi tutakumbushana. Baby, mbinguni hamna baby. Tunaoana hapa. Oana hapa, timiza kusudi, malizeni maisha, mmoja ananyakuliwa, mmoja tutakutana mbinguni. Yesu akamwambia vipi? Baba, huyu mama alikuwa na wake wengi, kwa hiyo mbinguni nani atakuwa mume wake? Akamwambia acheni upagani na nyie mnataka kama dini nyingine kwamba mbinguni wametengenezewa wanawake wengi wazuri, acheni huo uhuni, huko mbinguni hamna wehu. Akamwambia mjui mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, mjasoma nyie, mwapotea kwa kuwa mjui maandiko. Yesu anawaambia mbinguni hamna kuoa wala, ni hapa duniani. Kwa hiyo usichezee maisha yako. Mtoto wangu mwingine wa moyoni, nimesikia Roho Mtakatifu ananiambia nirudie hichi kitu baba, wa moyoni. Kama kuna watu wanaomba, nimemfundisha mwenyewe, lakini akiomba mpaka niseme Mungu kama kanizidi kidogo sasa. Anaomba mpaka Roho Mtakatifu, na mimi najikaza, ndio babake katika jina la Yesu. Na mimi nakomaa kama babake. Unajua ile unapiga magoti ile. Unapiga magoti risala kwanza. Mimi ndo nimemfundisha nakomaa risala kwanza, risala pili, risala tatu, naye kakomaa, ambia tuwe na adabu hapa. Mimi nasikia nikalale bwana, nasikia nikalale. Wewe dogo hebu amka. Dogo naye kakomaa ndio kwanza na yani anatokota. Kasa, wewe na mimi nakomaa, baba nakupenda. Ndio huyo mtoto sasa. Nakomaa naye mimi madhabahuni, huyo mtoto utaweza kujua aina gani. Alafu ananifuata, ananipigia simu Morogoro, ambia baba, naishi nyeti. Nimeona. Kiwango hicho si unajua anaweza kuona labda dada kama malaika. Yaani meno yake pia hajawahi kucheka yote. Yaani bado mpya kabisa, ndo anatoka leo, ndo ametolewa makaratasi yani. Hata acheki sana. Lakini ananiambia, nikamwambia umemwona nani? Baba nisaidie kumaliza maneno. Nikamwambia mimi ndo mchungaji wako, sio na wasiwasi. Alinitajia yule dada. Nikamwambia mke wangu, kata simu nakurudia mwanangu, kata simu nakurudia. Nikamwambia anamjua yule dada. Anamjua yule dada. Asije akaleta balaa huyu baadaye. Anajua yule dada tayari ana familia na ana mtoto. Mke wangu ananiambia hebu muulize. Mtumishi wa Mungu basi endelea kuomba, lakini pia najua hekima sisi wachungaji tumeharibu sana maisha ya watu. Nikamwambia samahani mtumishi wa Mungu, hivi hii umemfuatilia kidogo hii. Najichekesha mchungaji, maana jamaa yuko fire. Natafuta kodi hapo za kumwingia. Ubarikiwa mwanangu Gigi. Natafuta kodi, unamjua vizuri. Maana pia Mungu amesema tupewe na hekima hii. Akanambia baba usijikaze, namjua mtoto wake mkubwa, si yuko form 2, nampenda mno na nitamtunza mwanae, yule ni mtoto wangu baba, naoa sita, usipeperushe maneno, namuoa mpaka nikakoma. Kwa hiyo Mungu akisema na wewe go. Hallelujah. Hallelujah. Jamani tumesema maandalizi Tulikuwa tunaongea point ya maandalizi. Mbona wakuu wanaondoka vile wananitisha? Baba Apostle ameingia ni? Haya. Na mimi niwahi kuondoka na mtoto watu unaongea. Naongea kama umekula kanda. Haya. Tunaongea hapa kwa habari ya nini jamani nimesema? Fanya maandalizi ya kutosha. Wewe ni mkaka, kuna maandalizi ya kiroho nimesema hayo. Nimesema maeneo kama 9. La kwanza, weka maandalizi ya kutosha. Kwenye ndoa kule kuna siku mmelala vizuri, vizuri, mmependana, hamjagombana. Unasikia mwenzako anakoroma kama roho inataka kutoka. Kama huko kiroho cha shilingi 100, hii vipi? Sio bahati mbaya, ni mwenzako anakufa hivyo.
Kwa kama uwezi hata huna hata kilo cha kusema katika jina la Yesu, wewe shetani wewe toka. Toka. Anakufa mwenzako hivi hivi. Lakini alikuwa wa moto, Mungu wangu. Bado wa moto, ila roho kama imetoka. Usimsukule kabisa, unashindwa kumwambia mke wangu hazikwi, mme wangu hazikwi. Unashindwa kusema hiyo. Alafu unashangaa mtu anafufuka. Fanya maandalizi ya kiroho. Weka maombi yako. Weka maombi yako, hata sio ile ya kukomesha. Ngoja, kuna maombi ya kukomesha, tuachie sisi 3 kavu, 8 kavu. Wewe weka maombi yako ya kistaarabu. Hata kwa wiki funga mara moja mara mbili ya kistaarabu. Ya kukomesha tuachie sisi. Jamani amina eh? Jamani amina. Ya kukomesha tuachie sisi wachungaji na kwenye madhabahu. Usikomeshe sana ile mpaka kwa hiyo unataka nao utoke vidonda vya tumbo. Na maombi ilikuwa mlimani, nilikuwa naombea 18 kavu, nimerudi tena. Wewe weka angalau Mungu usiniache. Wewe uwe baba, uwe mwamba kwangu. Kwa hiyo weka maandalizi ya kiroho. Kuna siku yanaweza yakakorogana. Umezaa mtoto kabisa, unaona mtoto mzima amebadilika rangi, ana degedege, limetoka wapi? Mtoto wangu hujui hata kuomba. Ulikuwa sister du sana. Mtoto wangu huyo anatetema jamani. Anatetema. Anatetema. Anakata roho, anatetema. Unakaza pale kama kamama. Kama kamama kabibilia. Kwa jina la Yesu we upone. Unashangaa kamerudi. Mama nani? Si wewe hapo ulikuwa unatetema. Nani anatetema? Hallelujah. Hallelujah. Fanya maandalizi ya kiroho. Hallelujah. Kuna mtu anapona hapa? Weka maandalizi ya kiroho. Kaka, hata kama mwana vivyo hivyo. Lakini kuna siku unastua na maandiko yako kama ilivyoandikwa kwenye nini ile Isaya ile. Amna silaha tukafanyika juu yangu. Wewe silaha nakubomoa, nakubomoa. Mwachie mke wangu, amina. Wewe na adabu, amina. Ha, baby ulikuwa unaondoka. Yaani angalau sio una maandiko. Yaani wewe una andiko moja tu. Nini lile? Nini lile? Nini lile? Bwana ndiye mchungaji, si limeandikwa wapi? Hata Zaburi ya 23 hujui. Yaani hata hiyo hujui. Jamani, Bwana tusaidie. Fanya maandalizi. Nimesema ya kiroho. Lakini ya pili, fanya maandalizi ya kisaikolojia. Yaani iambie akili yako, mimi ni mama. Si unataka mahusiano? Iambie akili yako, mimi mama. Iambie akili yako, mimi baba. Sio kila saa baba, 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 mambo yako fresh huko. Oh, mnipo nipitie. Kuna chakula gani nimepika? We baba huyo, we baba huyo. Tengeneza misuli kama baba. Si unaingia mle, kuna siku unaupigi simu, unajikaza hata kama mambo magumu unajikaza. Hivi natoboaje? Kwa mfano, ndio niko mimi mwenyewe na mke wangu. Jitengeneza kisaikolojia. I am going to be a father. I'll be a father, a responsible father. I'll be a mother. I want to be a responsible mother. Tengeneza, jiweke kisaikolojia. Mimi ni mwanamke wa shoka. Jianze kujitengeneza. Sio mwanamke laini tu. Jamani, unaujua kisaikolojia utaitwa mama. Mimi nitazaa. Mungu wangu hapana. Mimi sitaki mambo ya kunenepa. Yaani nataka niwe hivi hivi, niko hivyo mwenyewe eh. Sitaki ujinga ujinga. Wewe hujawa mama wewe. Wewe hujawa mama. Anza kujitengeneza. Niongee na mkaka hapa na mdada pia. Eneo la tatu kwenye maandalizi, weka maandalizi ya kiuchumi, economically. Ndoa ni kiroho, ndoa pia ni kimwili jamani, tunaenda sawa sawa. Ndoa inahitaji power kabisa. Sasa nabomoa, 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 napasua, we joka toka, malaria ondoka, malaria nakubomoa, utabomoa. Lakini ndoa kuna wakati inataka fedha. Mbona wakaka mseme amina? Tunataka fedha. Hapo anawaambiaga wanangu wa kiume, mwanangu hapa tengeneza heshima ya familia. Nenda kakomae katika jina la Yesu. Uza mchicha, uza karanga, fanya chochote kilicho cha halali chenye kumtukuza Yesu aliye hai. Kazi kazi mwanangu, kazi kazini. Na ile maisha tumeshachoka. Wadada sina shida. Wadada they are doing a lot sasa hivi. Wanafanya mengi wadada mpaka wanatushangaza. Mpaka kuna makaka wenyewe anataka kuolewa, anataka kuwa na mimi unajua ni mimi nikipata mdada yuko fresh, ana nyumba, umeelewa? Ana duka na gari. Mimi namkubalia. Hey. Mtoto wa kiume sio riski wewe. Unatuzalisha. Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume unakuwa na chako hata kama kidogo. Mwanamke hataki fedha. Anataka mwanamume ambaye mpambanaji, anajielewa. Yaani fighter, anataka jembe tu.
Anaweza akakupa hata milioni zake zote. Ambia msimseme yule sio Bushoke, lile jembe. Anataka kichwa tu kinawaza. Baby unajua hapa tukilima hata mpunga Kibaigwa wapi? Yaani unawaza jembe mwanangu. Una degree una nini ila jembe. Naongea na wanaume majembe hapa. Wanaume wanangu nawaelewa. Kukomaa. Usikubali eti wanaonaje, wana watanionaje? Watancheka mwanangu, watanielewa. Achana na wana. Kama kunauza mkaa, unauza mkaa unapata hela. Watoto wako wanaenda academy, to the meet, to the go to the school. Wanasoma shule nzuri. Mke wako ukitaka unaenda mnalala Morena, mnaenda kulala Dar es Salaam, Serena. Maisha yanaenda. Lakini mkaa unamalizia unapiga suti mwanangu. Ha, yule mzee ndio yeye au nani? Achana na kuangalia watu wanasemaje. Imradi kazi halali. Yesu anashuka, Biblia anasema nitabariki kazi ya mikono yako, sio mbwembwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, tengeneza mazingira. Kwa nini naongea hivi na wakaka, wadada? Wakaka nyie wanangu wa kiume, makamanda wangu, majemedari, wana wa ukweli. Mtoto wa watu kuna siku atatamani wigi. Sasa ya viwango si kama la bishop, lakini angalau wanabadilisha. Baby nimechoka na mimi kusuka, twende kilioni. Amba sikiliza, zikate hizo nywele alafu unapendeza ukiwa kama mdada wa Kisabato. Umenielewa? Hapo ndio uko kiroho sana. Haleluya. Acha mambo yako mtoto. Mwanamke ni pambo, anatakiwa kupendeza. Pambo la utukufu. Leo nywele zimekaa huku, leo zimeenda hivi. Umenielewa bwana? Msuko hapa 850,000, 740,000. Wewe sasa kuleta unakaza sana. Lazima uwe kiroho, umenielewa? Jaa Roho Mtakatifu. Mwanamke Biblia, umeelewa? Uwe na kanga na tenge, uwe galagala kwenye madhabahu. Wewe kuna mitoko. Tafuta hela, tunza heshima. Haleluya. Haleluya. Kwa napambana mwanangu, hii ni wakati sijaacha kazi napambana. Nafundisha huku Kampala, natoka naenda si United Africa, napiga part time, napiga part time mpaka tumbo linauma. Weka maandalizi ya kutosha. Jamani, amina eh? Sasa nani atachukua mic? Posto mwenyewe. Wewe wana, mimi sio mtu, mimi mtu. Wewe lakini na maandalizi ya kujiamini hapa tayari. Jamani, haleluya. Jamani, kwa adabu tumzee anapoingia tusimame. Kwa adabu, makofi tafadhali kwa baba aposto na mama, ongeza makofi. Umeona somo hilo? Angalia somo. Umeona somo hilo? Haleluya. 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 Wakikaa tutaendelea na semina. Karibu baba aposto. Tumefurahi na mama yetu mzuri. Asanteni sana. Asante. Asante. Bila shaka na mimi muda wangu ulikuwa umeisha. Uwe na adabu tu, ni adabu. Adabu nayo kiroho. Jamani, haleluya. Sasa baba ameingia, unataka kuleta mbwembwe hapa. Mimi nilipewa kuongeza muda kwa sababu baba alikuwa anakaribia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru tena kukutana na baba yangu, baba Apostle pamoja na mama, ni heshima kubwa sana. Sana nashukuru. Mtoto wenu, sisi tulikuwa ndo wale watoto wenu wa Dar es Salaam tangu kule Kawe miaka ile, tunajua tu sehemu nzuri. Dangu dunia ilikuwa haiwaelewi, ukitaka sehemu kwenye praise za kutosha, upako mwingi, tulikuwa tunajiibaiba, lakini nashukuru Mungu leo nimekuona live. Namshukuru Mungu wewe. Nashukuru Mungu na mimi nimetoa hilo vumbi la matatizo na mikosi. Kwa watu ukiwaona tu basi maisha yako yanaenda vizuri. Baba nashukuru sana, sema za kweli. Na mama asante sana. Mimi nilikuwa na somo na kwa leo limeisha hapa, nitaendelea kesho.